الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم.
Mim zabar sasa.
ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم ومزاجه من.
Ain zer.
Kipindi ni kauli ya wazee. Kauli ya wazee, tunakutana na wazee ambao waliishi zama za zamani, wazee wenye kuwa na historia ya mji wa Goma, wazee wenye kuwa na historia ya mashariki mwa Kongo, Kongo nzima, hata na Afrika nzima. Leo niko na mzee. Siku zilizopita tulikuwa na mzee huyu, mlimfuata kunako RTNC Goma, mlimfuata kupitia notre chaîne YouTube Musafiri Mulopwe Mustafa Kemal. Tulikuwa tukizungumza kuhusu parcours politique yake, administrative, commercial yake, yani comme opérateur économique. Leo tuko na mzee, lakini tutazungumza nini mzee? Hii ni RTNC Goma inawakaribisha, kipindi ni kauli ya wazee. Mzee, karibu.
Asante. Asante sana bwana journalist. Niko tayari kuweza kukupasha ambayo ninayojua.
Mzee, nakumbuka kwanza hapa tutazungumza mambo ya Uislamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay. Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuhu.
Naam. Mzee ni miongoni mwa wale wazee ambao hapa nyumbani tutasema ni mizizi ya dini ya Uislamu. Siku zilizopita tulizungumza na wazee wa makanisa mbalimbali kutuelezea jinsi walievoliwe, lakini leo mzee kupitia umri wake tutazungumza naye kuhusu dini ya Uislamu hapa mu Nord Kivu. Mzee, samahani kuwakumbusha, kuwaambia tena, mkumbushe wenye kutufuata jina lenu mzee.
Okay. Jina langu naitwa kwa jina la Kadogo Hamisi Bikamiro.
Naam.
Ambaye kwa kweli kama unataka kusema juu ya dini ya Uislamu katika hasa jimbo la Nord Kivu na hasa kwa Kongo en general. Mimi kwa kweli nilizaliwa kwanza kama nilivyokuambia wakati tulizungumza juu ya mambo ya parcours yangu ya administration na politique, nikwambia kama nilizaliwa Pasake mwaka 1944,
1944.
1944. Nilizaliwa baba yangu Muislamu, mama yangu Muislamu.
Naam.
Waislamu walikuwa sehemu kidogo Rutshuru, na hasa mji mkubwa wa Kiislamu wakati ule ilikuwa ni pale Gisenyi.
Okay.
Goma hapa wakati ule ilikuwa ingaliki tuseme poli ilikuwa haijakuwa bado district, sababu district ya kwanza ilikuwa mbele, ilikuwa district ni Rutshuru. Rutshuru ndio ilikuwa district wakati walikuwa wakidependre na province orientale, ilikuwa province orientale na Bukavu ilikuwa bado haijakuwa province, ilikuwa province ya mashariki, ilikuwa oriental.
Ambo. Pale ulikuwa mlishazaliwa mzee?
Pale hapana.
Ah, ni historia mzee alikueleza baba mzazi.
Ni baba mzazi. Sisi tunazaliwa nimesha kwa sasa province ya Kivu Constrement Sibiri. Na wakati ule ile Bukavu ndio ilikuwa inachungua huku, tuseme ilikuwa inaangalia Nord Kivu yote na Maniema. Baba yangu sasa wakati alifika pale Gisenyi na ndio akasilimu, sababu alisilimishwa na yule alikuwa anamuita Halifa.
Khalifa alikuwa Mwarabu.
Hapana, Halifa alikuwa mtu mweusi.
Naam.
Na Halifa kwanza asili yake ni mtu wa dini wa territory ya Kabare, ni Kabare Sud Kivu, lakini alikuwa halifa katika mji wa Gisenyi.
Kabare Sud Kivu. Ambo.
Baba alikuwa anamuita Halifa Hassan.
Ah. Khalifa alikuwa ni titre ama ni jina?
Halifa normalement, halifa ilikuwa tuseme chef wa mwingine
Au kiongozi.
Sasa ni katika Waislamu wa kwanza wenyewe walifika ndani ya territoire ya Masisi. Na pale baba yangu alikuwa tuseme msimamizi wa Waislamu wa territoire ya Masisi. Wakati huo tulikuwa tunatoka Sake, walikuwa ni Waislamu wachache sana, walikuwa wadogo, maana territoire ya Masisi ilikuwa na Waislamu hapo hapo Sake, baba yangu na wengine Waislamu ambao hazikuwa zinavuka hadi familia mbo nafasi tena. Kulikuwa Waislamu wakati ule walikuwa Nyamitaba. Nyamitaba kule Nyamitaba kulikuwa Waislamu Baarabu, ndio wale bakina walikuwa wanaitwa bakina Rukobwe. Toki kulikuwa baba yake na Ambano huyu Salehe, Salehe, kulikuwa vile vile maanake pale kulikuwa kijiji cha kutosha cha Waislamu Nyamitaba, lakini Waislamu weupe, Waislamu Arabu.
Nyamitaba.
قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقهم.
وماء إنهم.
Ndio kusema Nyamitaba ni mwingine ya Baarabu zaidi.
Ndio kulikuwa Waarabu wengi wakati ule wa zamani ule, kulikuwa Waarabu walikuwa wanafanya kazi ya biashara pale, na transport zaidi sana ndio walikuwa wanaleta mavivres, maharagi kuleta huku, ndio uchuruzi walikuwa nabo na kuuzisha manguo, machumvi, vitu kama hivyo. Sasa baba akawa wakati alifika kule alikuwa kama alikuwa toujours kapita bandere ya Mbungiriki umoya, walikuwa wanamuita Mr. Forlax. Mr. Forlax akatumika na huyo Mr. Forlax na baadaye akatumika na Trede Confelix, ndio walikuwa wanamuita Confelix,
Pale ulikuwa ulishazaliwa mzee?
na hapo nishazaliwa na hapo déjà 1950 nilianza déjà école primaire. Sababu mimi nilianza école primaire wakati ule ya haikuwa saa hii ma année scolaire inaishaga mjua, hapana. Année scolaire wakati tulianza sema masomo ilikuwa inaisha na Desemba.
Okay.
Ilikuwa inaisha na Desemba. Mbo nikafata école primaire pale Sake, na baba yangu ndiye alikuwa mkubwa wa Waislamu wa pale Sake. Na Sake ndio kulikuwa tuseme ule Uislamu, tuseme weusi, puisque Masisi pale Masisi ku chef-lieu ya territoire kulikuwa hakuna Uislamu. Sasa Uislamu pale Sake ilikuwa baba yangu ndiye alikuwa mkubwa wa Uislamu. Lakini pamoja na hiyo kwa Uislamu kabisa kuanza kusoma ile kwetu tunataka alifu BTC ilikuwa sasa ni Gisenyi.
Okay.
Gisenyi nilisoma alifu kuko yamemede nko ba personne ilikuwa vivyo wenye tulisoma nao alifu ni akili wenyewe waliendelea tena sana, alienda mpaka kwa Waarabu, bakina msikia wanamuita Shehe Kibata.
Sheikh Kibata.
Shehe Kibata, Shehe ni mkongwe kwanza, yeye ananizidi hata mwaka mmoja, sababu yeye alizaliwa na 1943.
Wale nao ni wazee wa Kongwe.
Na tulisoma vile vile wakati ule Qur'an, na huyu mnamuonaga hapa mara nyingi hapa Goma, huyu mwenye iko na ule nani wanamuita Haruna Asmani, Haji Haruna Asmani. Haji Haruna Asmani tulisoma.
Ule ni wa génération yenu mzee? Haji Haruna Asmani.
Haji Haruna Asmani alizaliwa na 1946, iko na miaka mwa génération effectivement.
Ambo. Vous dépassez 2 ans.
Na dépassé 2 ans. Naye nasema tu ni collègue
Tini.
wa dini ya Kiislamu, tulisoma pamoja na tulisoma vile vile école primaire, sababu tulikuwa tunatoka Kisenyi tunakuja kusoma hapa Goma. Hapa Goma puisque à cette époque là masomo ilikuwa ni masomo ya Bakatoliki na quelques écoles ya ba protestant.
Lakini mzee, tukiendelea tutakumbusha watu saa unasema Gisenyi, Goma, ile wakati ilikuwa ingali Congo Belge, Rwanda, Burundi.
Congo Belge, Rwanda, Burundi.
Okay.
Congo Belge, Rwanda, Burundi. Congo Belge inaisha na Rwanda Burundi c'est en 1960 wakati pays ina accéder kwa indépendance. Mji wa Uislamu mkubwa ulikuwa ni Gisenyi.
Okay, mwa hii eneo yetu ya Goma.
Mwa hii eneo ya hapa ya Goma, Sake na kila kitu. Parce qu'en fait ni miji mikubwa ya Uislamu ilikuwa kwanza, watu walikuwa wanatoka Bujumbura banapita pale tuseme Cyangugu, Mbo Uislamu ulikuwa mwingi ni Bujumbura. Bujumbura watu wanatoka wanapita wanafika kule Cyangugu, kisha wanakuya wanaelekea Kisenyi. Kisenyi wanavuka Rutshuru.
Okay.
Unasikia Rutshuru. Na benye balipita huko sasa, benye kutokea Maniema ndio wanakuja kutokea Walikale. Donc miji ya zamani ya
Walikala hapa kwa Butumbula.
Kwa Butumbula. Maana yake Waislamu katika Nord Kivu, miji tuseme yenyewe ilikuwa ya Uislamu vingi.
Njo yenye tunapenda utuzungumzie mu Nord Kivu.
Okay, mu Nord Kivu ilikuwa Walikale, ilikuwa Beni, ilikuwa Rutshuru.
Hapo. Okay.
Rutshuru d'abord dans le temps comme chef de chef ya district na wakati ule ilikuwa namna gani? Wakati ule walikuwa na dépendre na province orientale. Huku Kongo fasi ya kwanza tuseme balianza kupata Uislamu sio hata Kasongo, balipata wa kwanza ni batu ya Baraka, vous voyez le nom Baraka là.
Baraka Fizi kule.
Baraka Fizi kule. Na ile jina ya Baraka ni Kiarabu. Baraka ile Baraka ile unasikia. Ni la même chose, ni kama vile unasikia Dar es Salaam. Dar es Salaam ni Kiarabu, ni Kiarabu.
Okay. Kiarabu.
Hiyo ni njia passage yenyewe barabara walikuwa wanapita ndani.
Sasa mzee, mu niveau ya Sake Goma
Oui. Aha.
misikiti mulikuwa munasali mu misikiti inajengewa namna gani ya ile?
Bon, de toute façon, Sake kwanza tulikuwa tunasali msikiti ya majani. Ce n'est que mu mwaka ya ma 60 ye 62 ndio Waislamu tunaanza kujikaza, tunajenga msikiti wa mbao. Wa mbao utakuwa remplacé na msikiti mkubwa na 1964. Msikiti tulijengewa, tulianza kwanza sisi wenyewe tunajenga msikiti wa mawe, wa mawe en dur, mawe tunachangana na nini na mabriques cuites, lakini ile msikiti ikatushinda kwanza. Tulianza kuijenga na 62 64 ikashindikana. Alafu mtu alikuwa kuiachever kuijenga mzuri mzuri, iko Muhindi mmoja banamuita Al-Ahmed.
Wanamuita nani?
Al-Ahmed.
Alhamed.
Al Ahmed, oui. Na alikuwa na jina, so alikuwa anamuita Kivu Store, maana yake kwa commercial alikuwa anaandika Kivu Store. Ndiye akajenga msikiti wa kwanza ule ukajaa, na ilikuwa en dur na 1969. Lakini hapa kulikuwa déjà kuko msikiti mu ville ya Goma, hii msikiti wa ofisi.
Hapa mu ville ya Goma côté gani? Ofisi njo ya kwanza hapa ya Birere.
Njo ya kwanza ambaye msikiti wa ilikuwa msikiti wa miti.
Aya, walikuwa wanajenga nyumba miti.
Ya miti.
Ah, ile ya miti wanapigilia matope
Banapiga matope, banapiga lipo, vitu kama vile fulani.
lipo. Ah, okay, ya lipo.
Okay. Lakini msikiti wa kwanza wa nini wa en dur ilikuwa ni msikiti wa ofisi. Na
Haiko sani ya sasa hivi haigawi.
hiyo baba ya planification nataka kufasiria mzuri.
Ndiyo mzee.
Kwanza ilikuwa ni nyumba ya ilikuwa ile msikiti kwenye ilikuwa ni pasi moja kwenye kulikuwa bar.
Okay.
Unasikia? Ikaleta kwanza toka Goma, lazima no kama Waislamu wanaweza kamata nyumba
Ya bari
ya bar yenyewe walikuwa wanacheza nini bo?
Malinga na Maloko.
Malinga na malofu. Wakaandikia Arabie Saoudite na kila kitu, sema majibu yakuja akasema kama mungalikuwa na franga mnunue mabara zote zenye mnajua zinazopatikana kule kwenu mzigeuze msikiti.
Okay.
Unasikia? Mbona msikiti ule ulijengwa sana, na tuseme baba mtu le tout premier mwenye alijikaza kutoa mafranga yake ilikuwa kwanza marehemu ule president alikuwa hapa Kabemba, Haji Kabemba, kwa alikuwa na wengine banamuita Mwarabu mmoja banamuita Salehe, walikuwa wanamuita Salehe Mapataro.
Haji Kabemba.
Mbo iya aussi bengine benyewe walicontribuer wakati huo ni kama je ne sais pas combien, lakini ilikuwa franga mingi. Na kulikuwa contribution na Waislamu wengine wa moya bakina marehemu Abdurrahman Malenge, bazee ba Yunus Abdulaziz, na mdogo wake Idrisa Mbilwa, baba yake na Sheikh Mzamil, maana yake ndio Mzamil Idrisa,
Ah, Mzamiru Idrisa. Ah, ni mtoto wa msomi wa zamani.
mtoto wa baba yake. Baba yake alikuwa anaitwa Idrisa ya. Na huyo Idrisa kwanza mama yangu mzazi alimsomesha, pesa mama yangu alikuwa mtoto wa shehe.
Okay.
Walimsomesha kidogo hata Qur'ani huyo bo. Ni watu wenyewe wamejikaza, aliendelea naye ila alikamata hela mule mule ndani, na ndio bakina Tamimu, unaangalia Tamimu mtoto wa Yunusu. Wakati ule walikwenda kusoma ule Tamimu alikwenda kusoma fasi moja wanaita Bugarama, ile Tamimu jusqu'à Tanzania kwenda kusoma dans le temps dini
Dini. Bugarama kule Kamembe.
Bugarama Kamembe, na bakaévoluer kwenda ngambo kabisa, walikwenda walisoma kidogo Ujiji. Hapa Goma il n'y avait rien.
Okay.
Na Sake ilikuwa inashinda mji wa Goma kuvuma kwa Uislamu.
Okay.
Ndio hapo vijana kuna kwambia ba Hamisi Kabemba ba na familia yake ndio bakaya bakina Yunusu Abdulaziz, abo ba nani ba Mzee Idrisa Mbiru alikuwa pamoja na mkubwa wake, sababu Yunusu Azi alikuwa mkubwa wake, Abdulaziz ni mkubwa wake. Puisque unaona Waislamu ilikuwa tuseme ni class,
Yaani Muislamu alikuwa ni sultani.
alikuwa sio ni sultani kabisa. Alikuwa sultani, alikuwa ni mtu mwenyewe aliheshimika sana, bo anaheshimika, lakini kusoma hiyo Qur'ani na kazi ya biashara, lakini kusoma Kizungu mnaona balibanwa sana, na sababu masomo yote yenyewe ilikuwa ndani ya nchi ilikuwa masomo ya bamissionnaire.
Okay.
Hata sisi kuweza kusoma kidogo kufika hata ile niveau ya 4 années post primaire à cette époque là, tulikuwa kwanza mbo baba yangu tunakwambia kwanza alikuwa ni mtu alisilimu.
Notable.
Alikuwa alisilimu na kila kitu. Sasa alijua kidogo mafao ya masomo, ndio akatuingiza ndani ya masomo. Mais puis pour évoluer, kusema uendelee
Ndio benye kutusikia pale, mkisikia sauti ya watoto ni kawaida, sababu babu iko na watoto na gisi muliona gisi muko munafata batoto biko wanasoma Qur'ani, mutaangalia batoto biko wanasoma Qur'ani.
Qurani.
Muliona kumwanzo sasa tulianja na binti iko anasoma Qur'ani kabla babu achomokee huko mweneo fulani.
Okay.
Yani hapo ni
وعد الله
المقربون. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم.
نعم كتابه. وعد الله المنافقين نسوا الله فنسيهم والمنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات. ميم زبر sasa عين زر
ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
uko naniona unashinda soma. وعد الله المنافقين والمنافقات.
ومزاجه من تسنيم ومزاجه من.
عين زر.
ni shangwe ya watoto nyumbani.
Okay.
Tunaendelea mzee.
Ndio.
Mzee, umetaja wazee, lakini sisi tuko watoto, kuko wazee tulikuya yua nyuma sababu ya kukutana enda na watoto yabo ku masomo Birere juu na tutarudia nyuma, lakini kuko mzee mwenye nakumbuka, mzee marehemu mzee Zakaria, kuko mzee Abedi marehemu wala marehemu, bale bazee kudini ya Kiislamu Goma balikuwa na uzito gani?
Wale walikuwa na uzito sana. Kwanza yule mwenyewe Kabemba mwenyewe ndio alikuwa représentant mkubwa wa Waislamu wa Nord Kivu yote mzima. Na ndio haji wa kwanza Hapa Goma.
Hapa Goma.
Yeye na Mwalimu Zakaria bin Kuba, Sheikh Zakaria bin Kuba, kuanza kusema ba Yunusu ba nani, lakini mtu alikuwa juu, alikuwa na valeur sana, alikuwa kwanza Sheikh yeye Mwalimu Zakaria bin Kuba. Alikuwa ni sheikh.
Na watoto wake leo wanalingania dini sana.
Oui, alikuwa Zakaria bin Kuba alikuwa ni mtu mwenye heshima kubwa. Na kwanza yule ndio alikuwa na nyumba nzuri kuzidi wote. Na alikuwa msomi.
Okay.
Alikuwa msomi, ndio ilikuwa valeur yake. Aliingia hapa, lakini yeye hakushiriki sana, Mwalimu Zakaria hakushiriki sana katika vitu vya tuseme Comico, kuunda hiki chama kikubwa cha Waislamu. Yeye hakushiriki, yeye alikuwa anafanyaga tu mara nyingi, alikuwa anapenda pale pale kwake, alikuwa na msikiti wake, na watu wenyewe banasalia pale kwake. Alikuwa maarufu sana Mwalimu Zakaria.
Hapo mzee Abedi, marehemu mzee Abedi.
Ule alifika nyuma d'ailleurs, bon, ile ma années 60 jusqu'à 70 na kila kitu alikuwa haiko hapa. Yeye alifika nyuma après 70.
Okay.
Na namuona Abedi, bale ni Baislamu wa Walikale, asili yao ni watu wa Walikale. Hapa hakujulikana sana.
Okay.
Sema hapa kulikuwa tena mwingine nimemsahau, alikuwa maarufu sana. Kwanza na hapo ndio le premier membre effectif de la communauté musulmane. Alikuwa anaitwa Idi Lukombe.
Idi Lukombe.
Idi Lukombe. Baba yake na baba ya soma Qur'an, toka pale, nani ule?
Mtoto, soma Qur'ani, Soma Qur'an, acha fujo. Hapa tuko ku télévision.
Nina wewe toka pale, toka.
Tuendelee mzee.
Bwana mdogo. Va dans la chambre.
Okay, amesikia mzee, tuendelee. Mzee Bwana Lukombe.
Idi Lukombe.
Idi Lukombe.
Idi Lukombe. Baba yake na Sheikh Tambwe, baba yake na Sheikh Tambwe.
Ah, Tambwe namuona.
Tambwe ndio baba yake ule. Ndio yule na Hamisi Kabemba. Ndio wa nani, ba membre effectif wa kwanza. Kukafata mie na mzee Jumapili, huyu Jumapili Rusangiza.
Ah, hayati Jumapili.
Hayati Jumapili Rusangiza.
Huyu ni notable mkubwa wa Sake mzee.
Kwanza na yule ndiye aligombolaka baba yangu comme représentant.
Okay.
Jumapili Rusangiza.
Okay.
Na kisha sasa na mimi nikagombola Rusangiza. Ndio vitu tunafuatana hivyo. Jumapili Rusangiza ndio Baislamu ndio wenye sie pamoja na Jumapili Rusangiza na Hamudu Balume huyu ndio na Ayubu Selemani.
Ah, mzee Ayubu.
Ayubu Selemani.
Ayubu alirithi mamlaka yako nafikiri.
Alirithi.
Mlikuwa mnagombolana
Ndio Ayubu Selemani ndio tulikuwa ba membre effectif ba Comico.
Tuingie wenda sie mwa ile wakati nyinyi mlikuwa wazee, wakina mama, eske kulikuwa bamama benye balikuwa basomi ile wakati zenu, zama zenu?
Ndiyo, tulikuwa na wanawake wasomi, wasomi wa dini. Lakini wale wasomi wa dini, kwa wasomi wa dini, wasomi wa wenyewe walisoma kizungu mbo.
Tuko tu ku dini.
Ku dini, wale wenyewe walisoma kizungu bali défroquer. Lakini kulikuwa wasomi wanawake. Si mimi nakwambia kwa mfano kama mama yangu alikuwa shahati, msomi wa Qur'an sana.
Okay.
Mbo kulikuwa mama yangu mdogo, unamuona alikuwa hapa, mama yake na mama wa kina Shabani Isa Malenge. Wasomi wa Qur'an. Wa mama zangu,
Baba yake na Isa Balume alikuwaka naye.
Baba yake na Isa Balume naye alikuwa msomi wa Qur'an.
قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعتم بخلاقهم.
Baba yake mzazi alikuwa msomi wa Qur'an. Marehemu Mzee Ausi alisoma Qur'an, Alikuwa anaitwa Ausi.
ndio mzee nani?
Banabaita ba Juma Bihira.
Okay.
Jumanne Bihira. Na wote wale walikuwa wanasoma Qur'an, lakini Juma Bihira hakusoma zaidi. Mwenyewe alikuwa msomi ni ule mkubwa wake Ausi. Ausi Bihira.
Okay.
Alikuwa msomi wa Qur'an.
Tuingie ku ngambo ya misikiti mzee.
Msikiti.
Ujenzi wa misikiti Goma na Sake.
Nimekupasha kwanza kama Sake ilikuwa ule Ali Hamedi ndiye alijenga ule msikiti. Na tuseme ndio msikiti wa kwanza mkubwa wenyewe ulijengwa hapa ku Nord-Kivu. Ndio. Ilikuwa ni bwana, ulijengwa na Waislamu, lakini ukakuwa parachevé na Ali Hamedi. Na ndio msikiti wa kwanza mkubwa wa Waislamu wenyewe ulijengwa en dur.
Okay.
Mbo, ila kulikuwa déjà msikiti hapa Goma, nakwambia, ulinunuliwa na 1964 na bwana Kabemba na wale wazee wengine. Sasa mzee Mvano Salehe nda akaja sasa akaubomoa, akajenga msikiti mkubwa wenye leo unaitwa msikiti mkubwa wa ofisi.
Okay. Mvano Salehe.
Mvano Salehe.
Alikuwa anatokea wapi?
Mvano Salehe ndio bale Waislamu balitoka nini, Nyamitaba.
Ah, bale Baarabe.
Bale Baarabe ya Nyamitaba. Na ndio baba yake ya Mvano unamuonaga hapa. Aha. Ndio alikuja kujenga msikiti kabambi ule wa ofisi. Basi, na bwana Jambek Jambeke naye ni Mwarabu, ndio akatoa ule msikiti wa Birere wa miti, akajenga huu msikiti mwenyewe unaona sasa leo uko pale, huyu wa étage ule. Okay. Na Mbano, mtoto wa Mbano akajenga ule msikiti wa Katindo.
Hapa ni hapa juzi juzi tu na sisi tuliona.
Uliona ule Oh, yeno Mbano.
Yeno Mbano. Namuona iko pale.
Okay. Na baadaye ndio akajenga msikiti huyu shemeji yangu namsikia Isa Balume. Ndio anajenga huyu msikiti unaitwa msikiti wa IBB. Okay. Ndio misikiti ile inajengwa, lakini ya Nrumbano. Mbo hiyo misikiti ingine nakwambia ni misikiti yenye kuwa na ande huyo yangu msikiti wa Isa Balume. Na hiyo misikiti ingine ni misikiti ingine ishakuwa na polisi ya na yenyewe inakuwa na polisi ya 60 ans, karibu 70 ans, oui.
Hii ya ofisi na Birere.
Hii ni ofisi na Birere. Ni misikiti yenye kuwa na zaidi ya 60 ans.
Wenye kutufata mutaona nyi peke muko mnaona mzee umri nasonga mbele akiwa nasegemea mucomprendre Haiko sasa sie tunaikala tunaambia watu ikala hivi usibuje.
Comprendre.
Mzee anachoka, ina lazima apumzike wakati anazungumza.
Sawa sawa.
Sasa mzee, kuko wazee kama wazee wa mzee Twaha Rumende, wale wazee mliwafahamu kidini namna gani?
Ile familia ya Ya Twaha Rumende, Twaha Rumende mtoto wa Haruna, Haruna Amiri.
Twaha.
Haruna Amiri kwanza ule naye ni naweza kusema ni baba yangu, ni wa kwetu, ni wa kwetu, ni wa Rutshuru. Huyo Haruna Amiri alisoma Qur'an naye baga alikuwa shehe, alikuwa mwalimu, alisomea Uganda. Akaja huku sonona kwetu ni karibu ya Uganda. Nisome tu près de l'Uganda. Ndio kwenye alisomea, akaoa vile vile dada yake na Hamisi Kabemba. Dada yake na Hamisi Kabemba ndo kazaa yule Twaha Rumende, kamzaa Kasimu, kamzaa mwingine wanamuita kuna vijana wengine wako pale na binti wake mkuu alikuwa anaitwa nasabu kidogo jina mbo wale walikuwa ni watu walicontribute sana kwa Uislamu. Usione ule nani Twaha Rumende alijenga hata msikiti kule kwetu fasi mama alita Paysannat. Alijenga msikiti kule na wanajenga na watoto wake wamejenga msikiti kama za kale huku dongo biko ndani ya damu yao, ni watu wenyewe wanashughulikia mambo ya dini.
Ni maulama.
Na unaona na huyo Rumende unamuona alikwenda Maka à bas âge, hein? Baba âge alikuwa haeneza hata 30 ans. Il avait moins de 30 ans wakati kwa hiyo wakati Alikwenda, ndio alikwenda Maka mu mwaka 70, alikuwa alienda hata mbele yangu, mimi nilikuwa na 77, lakini yeye alikwenda na 70 75, je crois.
Kwa hiyo wakati zamani.
المقربون. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم.
Mim zabar. Sasa
ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. ومزاجه من
عين ذر. قوة أكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقهم.